In the recent past, kama umekuwa unafuatilia rais wenu Uhuru nani Bwana William Samoei Ruto, napenda kutaja Uhuru kwa sababu ya mazuri yake, mpaka nikiongea Ruto nashtukia nimetaja Uhuru. Sasa narudia, in the recent past, kama umekuwa unafuatilia rais wenu anaitwa William Samoei Ruto, amekuwa akitembea sehemu mbalimbali akiwa amesimama juu ya gari, anajifanya mzuri kwa wale wakazi wa hilo eneo, na anasema sehemu hii yenye serikali ilikuwa inakusanya ushuru, sasa hii sehemu kuanzia leo tumeachia watu wa hapa. Alikuwa Kajiado na akasema collection ya revenue kutoka kwa watalii wa hiyo mbuga ya wanyama ya Kajiado, akasema ilikuwa inaitwa Amboseli ama inaitwa Amboseli, akasema Amboseli is it a national park? Yeah, akasema revenue itakuwa inatolewa hapa sasa, tumeachia watu wa Kajiado. Kajiado ni Maasai ndio wako huko. Kweli anaweza kuwa amefanya vizuri kwa watu wa Kajiado, lakini mtu wa Bungoma, mtu wa Mount Elgon, mtu wa Nakuru na mtu wa Migori je? Sasa mimi nasema hivi, jana pia alisimama huko Coastal Region akasema Tsavo ya Taita Taveta ati pia revenue zake zitaachiwa watu wa Taita Taveta. Ni vizuri, lakini kama kiongozi wa hekima huwezi tumia shortcut kudanganya wananchi uonekana ati wewe ni mzuri. Nakuru kuna watu kama hao wanahitaji revenue kama hizo. Western kuna watu kama hao, Nyanza kuna watu kama hao, Central kuna watu kama hao. Tumia mbinu inayostahili. Wacha mswada uende kwa National Assembly upitishwe, isemekane ya kwamba kila eneo liko na tourist attraction Kenya. Wakazi wa eneo hilo watengewe sehemu fulani ambayo kipato cha taxes kitaenda kwa hao wakazi. Tutakubaliana, lakini wewe huwezi simama Kajiado useme Amboseli kuanzia leo ni yenu. Usimame Taita Taveta useme kuanzia leo Tsavo National Park ni yenu. Sisi watu wa Nakuru na watu wa Western wenye hizo ndovu huwa zinatokea zinakula mahindi yetu, zinakunywa maji yetu, zinafanya mama zetu wanajifungia kwa nyumba. Tunaumia tukiua hizo ndovu, huwa mnatuma KWS wanakuja wanashika wakazi. Sisi revenue yetu inatoka wapi? Kwa sababu hujakuja ukasimama kwa gari juu ukasema kuanzia leo revenue ya eneo hili itakuwa ni yenu. Tafadhali, tafadhali, Kenya ni nchi ambayo inafaa ifuate sheria. In fact ni wewe tu umeingia kidogo ukaanza kukandamiza, ukaanza kuambia MPs wasipovoti hivi na hivi utawaonyesha, wanaingiza uoga. Saa hizi wanapitisha miswada isiyo mtambua mwananchi wa kawaida. Sasa wewe pea wananchi nafasi, pea bunge la kitaifa nafasi waweze kujadili hilo jambo la revenue collection, whether county government ina uwezo ama inaweza kuwa na uhuru ya kucollect hiyo revenue na ibaki kusaidia watu na wakazi wa county. Wacha kusema kama president, wewe uko na revenue za Nairobi County, yes, lakini haina maana kwamba una mamlaka ya kudecide which county should collect the revenues and put to the citizens and which county should not collect the revenues.
Nikiendelea tena kusema mambo moja, ulisema umewacha foreign travels. All your travels hatujapata matunda yote. China ilikupea pesa, hatuoni kenye pesa inafanya. Mingi inaenda kwa travel. Chai kwa ofisi, masafari, hizi maombi unafanya, holidays vile unafanya, pesa inaisha hivyo. Sasa lazima tuchunge na tuwe na economic recovery mzuri. Inaonekana wakina Professor Dr. Ndii wameshindwa kazi. Sasa lazima tutengeneze Kenya vile inatakikana, tuwe wa Kenya. Na Mheshimiwa Ruto, tupeane heshima, tupeane viongozi wengine heshima.
Wakitoa direction vile Kenya inatakikana kuwe, tufuate hiyo direction, kwa sababu huwezi ongoza peke yako na uongozi imekushinda tayari. Tunaona hata ukienda nje unawacha foreign minister yako Musalia, unaenda na Babu na Mwamba, unaenda naye China. China Babu anaenda kufanya nini? Na ni sports. China itamsaidia na sports? Hakuna. Sasa tunataka any delegation ukienda nayo, unaenda na delegation ile muhimu kwa hiyo masafari. Usibebe tu mtu, unabeba kiongozi fulani unaenda nayo, na haitakusaidia, haitasaidia nchi. Ya tatu, tuliambiwa na Moses Kuria Januari wanaban viatu kwa sababu Kenya inataka kutengeneza viatu ya mitumba. Hiyo mambo ya kuban viatu za mitumba tunapinga kabisa. Tunataka mambo ibaki vile iko, mfanyabiashara awe free, afanye biashara anataka. Nimemalizia hapo.
Kwa majina ni Isaya Muriithi, mjumbe wa Mungu, nikiongea kutoka bunge ya Manyatta ya Nakuru. Nashukuru Mungu. Asubuhi ya leo mimi nataka kuongea hivi na kuonya Wakenya. Nchi ya Kenya iko under attack. Nchi ya Kenya inapigwa, iko kwa vita. Na ninasema hivyo kwa sababu kama mjumbe wa Mungu niko na macho ya ndani, naona yale ambayo watu wengine hawawezi ona. Ukitaka kujua nchi ambayo iko kwa vita ama inapigwa, ni nchi ambayo imenyang'anywa usemi, raia hana usemi. Koti zimelala, institution zote za serikali ziko katika mikono ya mtu mmoja. Kwa hivyo nauliza hivi, kama kweli kabisa wewe ni Mkenya na unajua kile kinaendelea hapa leo, nitakuwa na declaration moja, na declaration yangu ni kwamba kila Mkenya mahali yuko na atasikia venye nasema, aseme ako upande wa kubomoa hiji ama ako upande wa kujenga hiji, sababu hiji inabomoka. Wewe Mkenya ujiulize, shilingi ya Kenya tangu lini ikaanguka na 50% ikielekea 70%? Hiyo ni nchi imesimama ama ni nchi imebomoka? Hiyo ni nchi imebomoka. Na niwapee mfano, wakati nchi ya Kenya ilienda vita na Somali kupigana na Al-Shabaab, tuliona wale watu walishikwa ni wazungu wawili. Wazungu wawili walishikwa, jeshi ikatumwa Somali. Na hivi sasa makampuni zetu za Kenya zinatengeneza hasara, kila kampuni inaenda hasara ya mabilioni. Kenya, nikisema ya kwanza, Kenya Airways imeenda hasara ya 32 billion. Kenya Power imeenda hasara ya 5 billion. Swali ni hili, hii hasara tunaenda ni vizuri, yani ingekuwa vizuri Kenya kuingia Somali kupigana sababu ya wazungu wawili, ama ni vizuri Kenya ideclare kwamba Kenya iko in a state of emergency kwa sababu economy inaanguka, kuliko jeshi ya Kenya ingie Somali, tungekuwa sasa tunapigana na economy yetu imeanguka. Mkenya, nauliza tena, wewe useme uko upande ya kubomoka ama uko upande wa kujenga? Tunajua wale wanabomoa hizi, na hao watu ndio tunafaa kuchukulia hatua, sababu hao ndio wanabomoa hizi, na wanabomoa sababu walitumia pesa tu zile wanaiba. Pesa zimeibwa Kenya kiwango watu wanaharakisha, sababu hawajui ama watamaliza miaka 5 ama wataenda 2027. Wanaiba pesa wakipeleka nje. Huko Dubai kuna hoteli imenunuliwa 60 billion, na huyo mtu hatujui ni nani. Huyu mtu anahama, anachukua pesa zetu anapeleka nje kufanya biashara kule Pesa zitoke Kenya ziende kule, sababu hapa zikikaa zitafuatwa. Tunajua vizuri zile safari ziko zimeendwa nje, si safari za kujenga nchi, ni safari za kuficha pesa. Anaharakisha sababu hii uongozi ni uongozi ambao hujulikani mwisho wake. Mimi ningesema hivi, wa Kenya, mmejionea na macho sasa, hakuna kitu ya kuficha saa hii. Mimi nikiulizwa nitasema hivi, Kenya mahali huko uchukue hatua yako mwenyewe. Kama umeajiriwa na serikali, uhakikishe yule mtu ako karibu naye, kama ni mkubwa, kama amekula pesa ya serikali, sababu institution zote zimenunuliwa sasa, ziko kwa mfuko ya mtu. Hata tukaanza uchaguzi saa hii, hakuna kitu mtafanya, kiti itaenda asubuhi, sababu judiciary iko kwa mfuko ya mtu, parliament iko kwa mfuko ya mtu, security wise, security pia iko kwa mfuko ya mtu. Mnafikiria hadi mtaenda uchaguzi ya nini? Kenya hakuna haja ya kufanya ya kwenda uchaguzi tena. Hiyo ni kazi bure, pesa ndizo zinasema, na tunaona kwamba hawa viongozi hata hawana haya, hawana haya, wanajipiga kifua kila wakati. Tuko tayari nikiwa hapa Nakuru kuongoza watu wa Kenya na kuwaambia kwamba Kenya tusiende uchaguzi tena. Kama mambo itaendelea vile iko saa hii, hakuna haja ya uchaguzi. Hawa wa politicians wanatuchukua kama watoto, na ikifika kama ni kuchukuliwa kama mtoto, mimi siwezi kubali kama mtu wa Mungu. Nitajiondoa, nitasema hapana, Mungu wangu aniruhusu mtu aniangalie chini, sababu nasema ukweli.